Mungu akubariki sana. Haleluya. Nataka nifundishe sasa jambo fulani hivi kwa muda mchache, lakini leo tutazungumzia ule mti ambao Mungu aliuweka kwa makusudi. Tulikuwa tukifundishana kuhusu ardhi, tukapita kwenye vitabu kadhaa, na hasa pale ambapo tulikuwa kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari ule wa 22. Pale tulikutana na tukio la ajabu. Watu walipokuwa wamevushwa bahari ya Shamu, wana wa Israeli walijua tayari Mungu amewavusha na muujiza umeishia hapo. Lakini Biblia inasema wakafika eneo moja liliitwa Mara, na pale Mara walikuta maji wakiwa na kiu, lakini hawakuweza kuyanywa kwa sababu yale maji yalikuwa machungu. Ndiyo maana katika ile uchungu tafsiri yake pale mahali pakaitwa Mara. Na pale walipokuwa wameona maji ni machungu, basi walichokifanya wao walimlilia Musa, na Musa akamlilia Mungu akasema, watu hao wananungunika na wataniua, lakini sasa kuna maji na haya maji ni machungu. Mungu akamwambia Musa, nenda chukua mti, tia kwenye hayo maji. Musa akachukua mti akatia kwenye yale maji machungu, alafu akamwambia yaonje hayo maji huko. Musa alipoyaonja yale maji akagundua ni matamu. Akawageukia wana wa Israeli waliokuwa kwenye hali ya kiu na shauku ya kwamba haya maji sasa ni matamu, lakini Mungu anatoa hukumu na angalizo kwamba lazima muishi vile anavyotaka, na mkiishi anavyotaka hataleta magonjwa yoyote kwenu wala hataweka mateso juu yenu, kwa sababu maji haya yamekuwa ni matamu. Lakini sosi ya maji kuwa matamu ni mti uliowekwa pale kwa maelekezo ya Mungu. Sema haleluya. Tumeenda hivyo, lakini tukaendelea kuangalia vitu fulani. Sasa nikunukulie mistari michache kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 2, tupate maana ya ule mti ambao ulitenda miujiza hapo baadaye. Sura ya 2, na nikusomee tu mstari mmoja hapa wa 8. Biblia inasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mwisho wa kunukuu kwenye mstari huo wa 9, na ninakuleta tena hapa kwenye mstari ule wa sura ile ya 3, na sura ya 3 tuangalie kwenye mstari wake ule wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Narudia, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mwisho wa kunukuu. Mstari pia tena mwingine hapa, kuna kitu kingine nitakuelekeza hapo baadaye, lakini nimezidi kubarikiwa hata na mstari wa 23 kwenye eneo hilo. Nikimalizia unasema kwamba kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden alime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Mwisho wa kunukuu. Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Nasema kanisa, Bwana asifiwe.
I say praise the Lord, church.
Mpe jirani yako high five,
Give your neighbor a high five and tell them that a tree that was refused in Eden Garden, and then people added to themselves, today that tree is desired for, and it heals people.
mwambie mti uliokataliwa bustani ya Edeni, alafu watu wakajiongeza, leo mti huo unatamaniwa na unawaponya watu. Na mchana huu leo mti huo utakutia baraka na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa.
And this afternoon, this tree will give you blessing, and your life shall not remain the same.
Alafu mpe Yesu makofi.
And then clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Wakati tunafundisha mbele masomo ya ardhi, tulidondokea mahali pale pa Kutoka sura ya 15 mstari wa 22.
When we learned about land, we read in Exodus.
Tukaona kilichokuwa kimeonekana pale ni ile ardhi ya Mara ilifanya maji yakawa machungu.
We found that that land of Mara that made the waters become bitter.
Lakini kwenye kitabu hicho hicho cha Mwanzo ile sura ya 3 tuliona ile ardhi inalaaniwa, alafu Adamu asipate kitu juu ya hiyo.
But the same book of Genesis, chapter 3, we saw land that is cursed, and then Adam, you should not get anything from that.
Lakini mstari wa mbele tena tunakuta Mungu anaweka makerubi kwenye hiyo hiyo ardhi na kusema Adamu atolewe nje.
But the father verse, we found that God has put cherubims in the same land and saying that Adam should be removed outside.
Lakini ukisoma vizuri pale hatajwi tena kwa jina.
And when you read well there, he's not been mentioned by name.
Huku mwanzo alitajwa kwa Adam, jina lake akaitwa Adam.
In the beginning, he was mentioned as Adam. His name was called Adam.
Lakini wakati makerubi wameingizwa kwenye ile ardhi akaitwa ni mtu.
But when cherubims has entered into that land, he was called a man.
Na wakati Mungu anamuondoa alisema huyo mtu aondolewe, sio Adamu aondolewe.
And when God was removing him, he said that man should be removed, not Adam to be removed.
Wakati anaitwa Adam alikuwa hajamkosea Mungu, alikuwa bado inatafutwa kosa limefanyikaje.
When he was called Adam, he had not sinned yet. He was still being sick for. How was the mistake done?
Na wakati laana inatolewa bado alitamkwa kama Adam.
And when the curse was given, he was still mentioned as Adam.
Lakini wakati anaondolewa bustani ya Eden akaitwa ni mtu, ili asipate lile jina lililokuwa na heshima ndani ya bustani.
But when he was removed from Eden Garden, he was called a man. So that he may not get that name that had honor in that garden.
Biblia inasema huyo Mungu aliweka miti kwenye bustani ile ya Eden.
The Bible says that God put trees in Eden Garden.
Mimi nimekuwa na tafakari kama Adamu alitumia ule mti kwa kuambiwa na mke wake, manake ni matunda yalitumika.
I was just meditating. If Adam used that tree by being told by his wife, meaning that the fruits were used, but if he were not told, I don't know what kind of value the tree had and what kind of work should it be done.
Lakini manake kama asingeambiwa, sijui mti ulikuwa na thamani gani na ungekuja kufanya kazi gani. Au kosa la Adam ni kula ule mti, ni kula lile tunda kwa sababu ameambiwa na nyoka.
All the mistake of Adam is for him to eat that fruit, is for him to eat that fruit because he was told by a serpent.
Lakini kama angesema Mungu, pengine kilikuwa ni chakula halali ili kiweze kutumika baadaye.
But if God could have told him, maybe it could have been a real food so that it can be used later.
Nimekuwa katika research nikagundua kwamba nia ya Mungu ilikuwa ni nzuri sana, kuandaa bustani ili Adamu akae ndani.
I've been in research. I discovered that the aim of God, it was very good to prepare for a garden so that Adam should live in it.
Lakini kosa lililotokea, kuja kitu kingine kikatoa maelekezo ya matumizi.
But the mistake that was done, another thing came and gave the instructions.
Ninajua Mungu akikupa maelekezo kuna nguvu inakuwa nyuma yake, lakini adui akikupa maelekezo kuna uharibifu unakuwa nyuma yake.
I know when God instructs you, there is a power that is behind him. But when the enemy instructs you, there's destruction behind him.
Watu hawajanielewa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kama Mungu alisema mti huu uwepo wenye matunda mazuri, ulikuwa unamsubiri nani aje atumie?
If God said that this tree should be here, that had good fruits, who was it waiting for? So that he may come and use it?
Au ulikuwa ni kivuli tu?
Or was it just a shadow?
Na kama ilikuwa ni kivuli tu, kwa nini matunda pale?
And if it was a shadow, why fruits there?
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kuna kitu kiko hapa ambacho kimeumiza akili yangu, na nikajua kupitia mti lazima tujue kitu.
There is something here that has tortured my mind, and I knew through tree we must know something.
Mungu akitoa maelekezo yanakuwa hayana makosa, yatakupa afya, yatakupa uzima na utaenda mbali.
When God instructs, they have no mistake. They will give you health. They will give you life, and you will go far.
Lakini adui akitoa maelekezo yanakuangamiza.
But when the enemy gives instruction, it destroys you.
Ndio maana wakati imefika ule mti ulikuwa hauzungumzwi, lakini kwenye bustani ulikuwa umepandwa, na ule wa uhai, kwa sababu alishaonekana ametumia mti wa matunda, halafu wakaanza kuyala bila maelekezo ya Mungu.
And that is why time has come, the tree, it was not spoken about, but in the garden, it was planted. And that of life, because it was already seen that he has used the tree of fruits, and they started to eat them without the instructions of God.
Na kulikuwa kuna mti wa uzima wa kuishi miaka mingi ambao hata shetani hakuujua.
And there was a tree of life, of living a plenty of years, that even the enemy did not know it.
Ndio maana wakati Adamu na mkewe Hawa wametumia lile tunda, Mungu akawahi kuleta makerubi kuwafanya mabodyguard wa area, na akawapa upanga na akasema, ondoeni yule mtu asije akauona na ule mti mwingine, kwa sababu amejua mema na mabaya.
And that is why when Adam and his wife Eve, they used that fruit, God brought the cherubims to make them be the bodyguard of the area and gave them the spears and said, remove that man so that he may not see that other tree, because he has known good and evil.
Akiujua ule mti wa pili ataishi miaka milele kama sisi.
If he knows the second tree, he will live everlasting life.
Kwa hiyo malaika wakaambiwa wamtupe nje ya bustani.
So the angels were sent to send him outside.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kuna mtu ukielewa leo kitu utaishi miaka mingi.
There's a person, if you understand today, you will live plenty of years.
Na Yesu alipokuja akasema yeye ni mti wa uzima.
And when Jesus came, he said that he is a tree of life. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Tunajifunza nini hapa?
What are we learning from here?
Kwa sababu ule mti wa uzima, mti wa uhai, wa kuishi miaka mingi, ilibidi
Because the tree of life, the tree of life, of living a lot of years, an army was supposed to come.
lishushwe jeshi lilinde ule mti, huyu Adamu aliyekosea asije akaugusa ule na yeye akaishi miaka mingi.
An army came so that it may protect that tree, so that this Adam who had sinned should not touch that, so that he may live for long years.
Kwa sababu ule mti wa kwanza uliokuwa sehemu ya chakula unasemekeka hivi, ule mti ulikuwa unaweza kumpa mtu maarifa, lakini pia unamuongeza akili ya kujua mema na mabaya.
Because the first tree that was a part of food, it was being meant this way. That tree had ability to give someone knowledge, but encouraged him to know good and evil.
Na Yesu alipokuja akaanza kuambia kwamba yeye ndio njia ya uzima na ni mti wa uzima.
And when Jesus came, he started to tell them that he is the way of life and he is the tree of life.
Na huko mbeleni kwenye kitabu cha Marko, Yesu anasafiri na mitume wake.
And furthermore, in the book of Mark, Jesus is traveling with his disciples.
Alipofika sehemu akawa amesikia njaa, na aliposikia njaa, Biblia inasema akauona mti ambao wakati huo ulikuwa ni sahihi kabisa kumpa shibe, lakini alipoufikia ule mti akakuta hauna kitu.
When he reached a certain point, he had hunger. When he felt hunger, the Bible says he saw a tree that at that time, it was very right to give him food. But when he reached to that tree, he found that he had nothing.
Yesu akachukia, alafu akaulaani ule mti, na ule mti ukakauka na haukuzaa matunda tena, kwa sababu ule mti muda uliokuwa umestahili ule mti uzae, ndio mti ule haukuzaa.
Jesus came angry and he cursed the tree. And that tree shrank and he had not bear fruit anymore. Because that tree, on the time that it was worthy, that tree to be fruitful, that tree, it had not bear fruit.
Kuna mtu yuko hapa, yamkini familia au jamii iliyokuzunguka ilitegemea kwa majira haya ione kitu ndani yako, lakini haikioni.
There's a person here, maybe a family, or maybe the society that has surrounded you, expected at this season to see something in you, but it has not seen it.
Ndio maana kuna vitu vinainuka.
And that is why there are things rising.
Ni maombi yangu na dua leo, kila kilichokusudiwa kwako mchana huu wa leo kikaanze kuonekana kabla ya laana kuja.
It's my prayer today. Whatever that was purpose for you this afternoon should become visible before the curse comes.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Ni maombi yangu na dua mchana huu wa leo, kuna nguvu ingie kwako utakapogusa mti huu, ujikonekti na uzima, na huo uzima ukasababisha kitu kitokee, maisha yako yakabadilike, uchumi wako ukabadilike, utaua wako ukabadilike.
It's my prayer this afternoon. There is a power that should enter into you, that when you touch this tree, you should connect yourself with life, and that life may cause something to happen. Your life must change. Your economy must change. Your holiness must change.
Kuna watu tuko hapa, kuna nguvu imeondoka, kuna maisha yameharibika, hata kuomba dakika 10 hauwezi tena.
There are people we are here. There is a power that has left. There is a life has, even to pray 10 minutes, you can't.
Lakini hapo nyuma ulikuwa ukipiga magoti unaenda masaa 5, unaenda masaa 6.
But back then, it was when you knelt, you go 5 hours, you go 6 hours.
Lakini leo hii ukiambiwa kuomba unaona huwezi.
But today, when you're being told to pray, you feel that you can't.
Manake kuna kitu ambacho kimeingia ndani na kinaharibu mahusiano yako, kinaharibu nguvu ya Mungu isifanye kwa kazi kwako.
Meaning that there is something that has entered in you, and it destroys your relationship. It destroys the power of God to not work inside you.
Ni maombi yangu na dua kwenye ibada hii ya leo, uchumi wako ukabadilike, kiroho chako kikabadilike, mahusiano yako yakabadilike, ndoa yako ikabadilike.
It's my prayer in today's service, your economy should change. Your spirit should change. Your relationship should change. Your marriage should change.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hands and say hallelujah.
Biblia inasema wakati wanatoka Shamu, barikiwe sana, wakati wanatoka bahari ya Shamu, maji yalikuwa yamepasuliwa na mti.
The Bible says, when they were coming from the sea, the waters was parted by the tree.
Sema haleluya.
Amen.
Alafu wakapita wakiwa salama.
And they passed safely.
Lakini wakati wamefika pale Mara, maana yake Musoma, walipofika pale Mara, sema haleluya.
But when they reached at Mara, meaning that Musoma, when they reached at Musoma, I mean, amen.
Yaani walipofika pale pachungu,
When they reached at the bitter place,
wakakuta na maji yaliyoko ni machungu.
they found the water that was bitter.
Wale watu walikuwa na kiu kama vile ulivyo na kiu.
Those people were thirsty. As the way you are thirsty.
Wale watu walikuwa na uhitaji kama ulivyo na uhitaji.
Those people had needs. As the way you are in need.
Biblia inasema wakamnung'unikia Musa kwa sababu maji waliokuwa wanayataka walikuta ni machungu.
The Bible says they complained to Moses because the water that they needed, they found it bitter.
Kuna mtu leo unafanya biashara lakini unaona maisha ni machungu.
There's a person you're doing a business today, but you see that life is bitter.
Kuna mtu unafanya kazi bado maisha ni machungu.
There's a person you're working and life is still bitter.
Kila kunapokucha leo unaona ni afadhali ya jana, lakini leo hii Mungu akaruhusu maisha yako pale palipokuwa pachungu, Mungu akaruhusu nguvu ile ya Musa iliyoshika mti, alafu maji yakawa matamu.
Whenever the dawn comes, you see that it's better than yesterday. But today, may God allow your life, a place where it was bitter, may God release power of Moses that held on to stick, and the water became sweet.
Na mchana huu wa leo uchumi wako ukawe mtamu.
And this afternoon, your economy should be sweet.
Biblia inasema wakati wameondoka wanamnung'unikia Musa, Musa akamgeukia Bwana.
The Bible says, when they left, complaining to Moses, Moses turned to God.
Alipomgeukia Mungu, Mungu akamwambia nenda kachukue mti kama uliopasua bahari ya Shamu, alafu utie kwenye yale maji.
When he turned to God, God told him, go and take a stick as which you parted and put it on the water.
Utakapotia kwenye yale maji, alafu yale maji yatabadilika.
When you put it into the water, that water will turn and that land will be bitter.
Haijalishi ardhi ile ni chungu, haijalishi maisha ni machungu, lakini utakapochukua ule mti, maana yake kuna kitu kitatokea.
It does not matter that life is bitter, but when you take that stick, meaning that something will happen.
Maana yake waliposhika ule mti akadumbukiza kwenye yale maji, Biblia inasema wakayaonja, wakakuta yale yaliyokuwa machungu sasa yamekuwa matamu.
So when he held on to the stick and dip it into the water, the Bible says they tested it. They found that which was bitter, now they are sweet.
Na mimi nasema yule aliyekuwa maskini sasa atakuwa milionea.
And I said the one who was poor now will be a millionaire.
Yule aliyekuwa amekataliwa sasa atakubalika.
Who was being refused now will be accepted.
Yule alikuwa anaonekana hafai leo ataanza kufaa.
Who was seen that is not worthy now will be valuable.
Inua mikono yako, sema ninapokea.
Lift your hand and say, I receive. Amen.
Biblia inasema
The Bible says
bustani ilikuwa ni paradise.
the garden was a paradise.
Sema amen.
Say amen.
Bustani ilikuwa ni paradise, lakini walioishi bila maelekezo wakapewa maelekezo na Ibilisi, mambo yao yaliharibika.
The garden was a paradise. But the ones who lived without instruction, they were given instruction by the devil. Their things changed.
Tumekusanyika hapa leo ili tupokee maelekezo ya Mungu na wala sio ya adui, ili maisha yetu yawe marefu.
We have gathered here today so that we may receive God's instructions and not of the enemy, so that our lives should be long.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nataka kusema
I want to say
akili isiyofaa ni karakana ya shetani.
the mind which is not good is the storage of the devil.
Mungu hutupa ufahamu na Mungu hutupa maarifa.
God gives us understanding and God gives us knowledge.
Kabla jambo halijaharibika, kuna roho inakuja ya maarifa, alafu yale maarifa yanafanya kitu kutokea.
Before anything is destroyed, there is a spirit that comes of knowledge, and those knowledge, they make something to happen.
Yule dada aliyekuwa anashuhudia wakati mambo yote yamegoma na madaktari wakawa wamefunga na sheria yao hairuhusiwi kuingiza maji, lakini Biblia inasema akapata akili yake mwenyewe, kwa sababu ni mtu wa madhabahuni, Mungu lazima ampe maarifa.
That woman was testifying when things stuck and the doctors shut the door and the law did not allow them, but the Bible says he got her own mind because she's a person on the altar. God must give her knowledge.
Akamwambia hayo maji anza kuyanywa mwenyewe kwa niaba ya mgonjwa.
And he told him, start to drink on behalf of the patient.
Na alipokunywa yale maji kwa maarifa ya kunywa maji, yule mgonjwa akafunguliwa.
And once she drank that water, by the knowledge of drinking the water, that patient was delivered.
Na Mungu akupe maarifa kila utakapokutana na jambo gumu, alafu Mungu asababishe mlango wa kutokea katika jina la Yesu.
And may God give you knowledge whenever you encounter hardship. God may make it an open door in the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, tangu leo nitatoka na maarifa.
Tell your neighbor, from today, I will come out with knowledge.
Barikiwe sana mwanangu. Tangu leo nitatoka na maarifa.
From today, I will come out with knowledge.
Imani hii ukishaishika inakupa maarifa.
When you hold into this faith, it gives you knowledge.
Wakati Yesu anapita na mitume,
When Jesus passed with the disciples,
hawakujua kama ana uhitaji na kitu kwenye ule mti, lakini alipokosa kitu akazungumza, na alipokuwa akizungumza na ule mti watu wakasikia, na watu waliposikia akaulaani ule mti.
they did not know that he had a need from that tree. But when he lacked something, he spoke. And when he was speaking to the tree, people heard. And when people heard, he cursed the tree.
Wakati ana njaa hakuwashirikisha ana njaa, ila alipokuwa na uendea mti pia hakuwashirikisha anahitaji kitu pale.
When he was hungry, he did not tell them that he was hungry. But when he was approaching the tree, he did not tell them that he needed something from there.
Alipofika kwenye mti akakosa kile kitu alichohitaji, akatangaza laana na wao wakisikia.
When he reached the tree, he lacked what he was seeking for. He declared curse when they were hearing it.
Biblia inasema kwamba wakati wameendelea na safari, kesho yake wanarudi,
The Bible says that when they went further with the journey, the next day they returned.
mmoja wa mitume akakumbuka kwamba ule mti ulilaaniwa, na alipouangalia akakuta umekuwa mkavu na unastahili kukatwa kuni.
One of the apostles, he remembered that that tree was cursed. And when he looked at it, he found it shrunk and it was supposed to be cut down.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yangu ni hii, tumepokea imani hii kwa waasisi ambao wamefanya kazi nzuri sana, na ndio maana tunaweza kusema na sisi mambo haya, na imani hii imejengwa na watu.
This is my meaning. We have received this. We have received this faith. And that is why we can say these things. And this faith has been built by people.
Haleluya. Na Mungu ameruhusu ijengwe namna hiyo.
And God has allowed it to be built that way.
Kuna mahali unaweza ukaona umefeli maisha, lakini kuna neno moja la maarifa likija kwako linakufungua, unakuwa mtu mwingine.
There is a point you might think that you have failed. But there's a certain word of knowledge when it comes to you, it delivers you and become another person.
Ni wakati nawaza kuhusu ule uchungu uliokuwepo pale, manake walikuwa wana kiu, alafu hawawezi kuyanywa maji kwa sababu ile jiografia waliofika ilikuwa ni mbovu.
When I was thinking about that bitterness, Meaning that they had thirst and they can't drink because the geography that they were in, it was bad.
Ndio maana leo hii kuna eneo unaenda kufanya kazi na haufanikiwi pale.
And that is why today there's a place you're going to work, you do not prosper there.
Kuna eneo unaenda kufanya biashara na mambo yanazidi kuharibika pale.
There's a place you're doing business and things keep on being destroyed.
Kuna mahusiano unayaingia, unaona hali inazidi kuwa mbaya.
There's a relationship you're entering and you see that things become worse.
Na kuna jengo unaliingia, unaona mambo yanazidi kuwa mabaya.
There's a building you're entering, you see that things become more worse.
Maana yake ni hii: Mungu ameruhusu kila jambo kwa wakati wake.
Meaning that God has allowed everything for its own time.
Anataka pale palipo pabaya uinue sauti yako juu yake, akupe maarifa ya kubadilisha palipo pabaya.
He wants the way it's worse, you must increase your voice so that he may give you knowledge to change there. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kuna namna ambavyo tumekuwa na mapokeo, na haya mapokeo pengine yanasababishwa na madhehebu yetu.
There's a way we had a reception, and maybe this reception is caused by our denominations.
Unaweza ukaona pengine mtu akakwambia ibada hii inaweza kuwa ni ibada ya sanamu.
You find that someone's telling, maybe this service would be an idolatry service.
Sema haleluya. Mtu anaweza akakwambia ni ibada ya sanamu kwa sababu mapokeo aliyopokea yalikuwa na maelekezo fulani.
It may be an idolatry service because of the reception of how he has received it. Had a certain instructions.
Na ndio maana hata leo Ukristo wetu tulionao umekuwa na vita vingi, kwa sababu college ni nyingi, vyuo vinatofautiana.
And that is why today our Christianity has a lot of war because there are a lot of colleges. The colleges differ.
Chuo cha huyu kina taratibu hizi kutokana na maono yake, na chuo cha yule kina utaratibu ule kutokana na maono yake.
This one's college, it has this kind of order according to his vision. And another one's college, it has certain orders according to his vision.
Lakini mpango wa Mungu ni wewe kuamini, alafu mambo yakatokea.
But the plan of God is for you to believe and then things happen.
Na mimi nasema uamini hiki leo, kuna jambo litaenda kutokea.
And I say that you should believe today and something is going to happen. Amen.
Unakumbuka kwamba Musa wakati anaitwa ni kijana ambaye alipita sana roho za mauti.
You remember when Moses was called? He was a young man that escaped death.
Kabla hajaandaliwa kuja kukomboa watu, ameshanusurika vifo kama mara tatu.
Before he was prepared to come and deliver people, he escaped death 3 times.
Leo siwezi kukwambia umepooza usimame kama Mungu hajaua kwanza viungo vyangu alafu nikasimama.
Today I cannot tell you to rise up when you're sick if God has not killed my organs first.
Hamjaelewa. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Walioniona natembea kwenye wheelchair zaidi ya miezi 5.
The one who saw me walking on wheelchair more than 5 months,
Sema amen. Na tuliofika nao kwa madaktari wengi wanasema huyu ugonjwa huu ni shida.
most of them say that this illness is a problem.
Sema amina. Tumeona unaondoa wengi. Mzee Kamanzi ni shahidi.
We have seen kills a lot of people.
Ikaonekana nisafirishwe kwenda India.
I was supposed to be sent to India.
Lakini sauti ya Mungu siku ya 7 ilikuwa imeniambia, tulia, ninakutengeneza.
But on the seventh day, the voice of God told me that, wait, I am making you.
Watu walivyoona miguu imekonda na bebwa huku na huku, na wengine watumishi wakubwa wakasema anatumikia agano na muda wake umeisha.
When people see that I've become weak, and a lot of them are ministers, they say that he's serving a covenant and his time has ended.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Watu walisahau neno moja, kwamba Yakobo wakati anasafirisha familia,
People forgot one word. That when Jacob was traveling with his family, when the family has already closed, and he was stopped.
familia ilipokuwa imevuka, alafu yeye akazuiwa. Na mimi nilipokuwa nimetabiri nikawaambia watu 2024 ni mwaka wa mafanikio.
And when I prophesied, I told people 2024 is the year of success.
Tarehe 28 Disemba nikadondoka chini.
28th of December, I fell down.
Lakini Yakobo wakati amesafirisha familia, mnakumbuka tuliongea habari hiyo.
But when Jacob traveled with his family, remember we talked about that?
Wakati Yakobo amesafirisha familia, malaika alimzuia yeye asivuke.
When Jacob was traveling with the family, an angel stopped him not to go across.
Wakapigana usiku kucha.
They fought.
Hiyo story mnafahamu.
You remember that.
Walipopigana usiku kucha, familia inamsubiri ng'ambo.
His family is waiting for him.
Wafanyakazi wamevuka,
The servants have crossed.
mifugo yake yote imevuka.
His cattle have crossed.
Nakumbuka ndo anarudi kwenye nchi yake, amevuna, ana majivuno na tayari ametoa na fungu la Esau ili wakapatane na nduguye.
And remember, he's returning to his hometown. He has already put it so that he may conjoin with his brother.
Amekata makundi, amevusha wa familia, wafanyakazi, akavusha pia pamoja na mifugo.
The family has crossed. The servants have crossed. And even the cattle have crossed.
Mwisho akavusha na mke wake, anasubiri yeye kuvuka.
And lastly, his wife crossed. He's waiting to cross.
Malaika akasimama, na hakujua kama ni malaika, aliona ni adui ametokea.
The angel stood before him and did not know that it was an angel. He thought that he is an enemy.
Wakapigana ufukweni usiku kucha mpaka kuna pambazuka, Yakobo ametenguliwa nyongo.
They fought overnight until the dawn comes and Jacob became crippled.
Nini malaika anamwambia?
And the angel told him,
Anamwambia, umepigana nami, na umeshinda.
He told, you have fought with me and you have won.
Sasa hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli.
You shall not be called Jacob anymore. You shall be called Israel.
Yakobo anachechemea kuingia kwenye taifa lake.
Jacob was limping into his.
Sio Yakobo tena, jina limebadilika.
He's no more Jacob, the name has changed.
Ninasema kila aliyepita kwenye mateso, kuna nguvu imebadilisha jina lako.
I say, whoever was passed through, there is a power that has changed your name.
Kila aliyepita kwenye maumivu, kuna jambo limebadilisha maisha yako.
Whoever that has passed through pain, something has changed your life.
Inua mkono wa kulia, sema ninapokea hiyo.
Lift your right hand and say, I receive. Amen.
Sio kitu chepesi mtu ambaye alikuwa giant anafanya na mazoezi ya nguvu,
It's not an easy thing. A person who was doing workouts, who had abilities,
ana uwezo, anafanya mazoezi maisha yake yote, alafu ghafla uona amepooza, anabebwa na vijana kupelekwa chooni, hawezi kutembea.
he was working out all his life, and suddenly you see him being carried by youth, taken to the washroom. He cannot walk.
Na kama tungekuwa tunamtumikia Mungu wa bandia,
And if we were serving a fake God, you do not have a real God.
hauna Mungu wa kweli. Wamekuja wachungaji wanasema huu ni uchawi.
A lot of pastors have come. They said that this is a sorcery.
Nikawaambia Bwana ananitengeneza.
And I told them God is making me.
Wakasema ninajitia moyo.
And they said that I'm encouraging myself.
Nikawaambia Mungu ameniambia wala msihangaike.
And I told them God told me, do not trouble yourself.
Amesema siku moja ataniinua.
And he said one day he'll lift me up.
Tukaenda kwa dokta ambaye siwezi kumtaja jina, nikamuuliza swali, wewe hii kesi unasemaje?
We went to the doctor. I cannot mention his name. And I asked him, what do you say about this case?
Akasema ninaogopa kusema kwa sababu umetuambia Mungu amesema anakutengeneza, lakini kwa sauti yetu hatuna cha kuongea hapo, wacha Mungu akutengeneze.
And he said, I'm afraid to speak because you have told us that God is saying that he's making you. But by our voice, we have nothing to say. Let God make you.
Lakini akamnongoneza mtu niliyekuwa naye, akasema kesi hii watu huwa hawaponi na hawakai muda mrefu.
But he whispered to a man who was with that this case, a lot of people are not healed and they do not stay for long.
Siku tumerudi, nimekerwa na mambo mengi, nikawaambia watumishi, ninapoenda kwa madaktari mazoezi yanayofanyika yananilaza chini, napata shida.
When we returned, that when I go to the doctors, the exercise I do, they make me lie down.
Hata siku moja nikamshirikisha dada yangu anaitwa Sima, nikamwambia ninaendelea vizuri lakini sijaanza kutembea miezi 4.
And I told my sister, I'm doing well, but I've not yet started to work. 4 months.
Kwa nini sasa madaktari kila nikienda kufanya mazoezi nazidiwa na kwa siwezi tena.
Why? Whenever I go to exercise, I become worse. I cannot do anything anymore.
Nikasema sasa sitaenda, hizo gharama kila ninapotembea, ninapoendeshwa kwenye gari mitikisiko naumia.
So now I will not go anymore. The costs and the way I travel, I'm getting hurt.
Wacha nitulie, nimsubiri aliyesema ananitengeneza.
Let me wait for him who say that he's making me.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Na Mungu ameniambia jambo moja.
And God has told me one thing.
Amesema iwe umepoa kwenye uchumi, iwe umepoa kwenye ufahamu, tutang'oa hayo mapooza kwa jina la Yesu.
He said, maybe you're still in mindset. We will check and uproot that weakness.
Iwe ni biashara imepoa, Bwana ametupa mamlaka ya kuondoa hayo mapooza.
If the business is weak, God has given us authority to remove the paralysis.
Na mimi naondoa mapooza kwenye akili yako, ninaondoa mapooza kwenye biashara, ninaondoa mapooza kwenye ajira yako, ninaondoa mapooza kwenye afya yako.
I remove the paralysis in your mind. I remove the paralysis in your business. I remove the paralysis in your employment. I remove the paralysis in your mind.
Tangu leo hii Bwana akakuheshimishe katika jina la Yesu.
From today, may God honor you in the name of Jesus.
Kwa sababu sasa hivi huu ni muujiza unaotembea.
Because now, this is a moving miracle.
Sema amen. Ni muujiza unaofanya nini? Unaotembea.
This is a moving miracle.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakuelekeza, lakini katika hali zote ujue tu kitu kimoja,
I'm instructing you, but in all situations you must know one thing, that God,
kwamba Mungu hazihakiwi.
He cannot be rebuked.
Hiyo tu.
That's it.
Na muda wote niliwaambia hata wazee wangu wa kanisa, wakati wote uwe madhabahuni uwe nje ya madhabahu, jua mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi.
And at all times I told my church elders, at all times, when you're on the altar or outside, just know that the heaven is real and the hell is real.
Chagua moja.
Just choose one.
Ukiyapenda sana mambo ya dunia hauwezi kufika mbali, lakini ukiyapenda mambo ya Mungu kuna mti wa uzima.
When you love worldly things, you cannot reach far. But when you love godly things, there is a tree of life. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa amepita mauti nyingi, ndio maana alikuwa na uwezo wa kuwavusha wana wa Israeli, kuwaepushia mauti.
Moses, he has escaped a lot of death. And that is why he had the ability to make the Israelites cross and to make them escape death.
Musa anaenda eneo, anakuta poli linaendelea, limeota poli kubwa, alafu anasogea lile eneo, anaona kuna kijiti kinaungua lakini hakiteketei.
Moses goes to a place, he finds a forest, a great forest, and he goes near that place. He sees a tree that was burning, but it was not burnt.
Experience ya kwanza ya Musa, alijua nguvu ya mti unaoungua kwa moto mkali lakini hauteketei.
The first experience of Moses, he knew the power of a tree that was being inflamed By a hot fire, but it was not burnt down.
Wakati anaushangaa ule mti, sauti ya Mungu ikatoka hapo, akaambiwa, vua viatu vyako, ninakuandaa ukaokoe watu wangu.
But when he was looking at that tree, the voice of God came from there and told him, take off your shoes, I'm preparing you so that I may save my people.
Leo tutasikia vitu vingi, tutasikia vitu vingi.
Today, we will hear a lot of things. We will hear a lot of things.
Musa ameona hiki kijiti, amenusurika pale.
Moses saw this bush. He has escaped there.
Kumbuka pia wakati ametupwa kwenye maji, alisokotewa kitu kama ungo, kikatengenezwa kama safina.
Remember when he was thrown in the water, he was just put on an ark. It was just made as an ark.
Musa aliyekuwa angamie majini akanyofolewa na matawi ya mti, kiuchanja kilichotengenezwa kwa majani ya miti.
The Moses was supposed to die on the water. He was just saved with the branches. A child, it was made by the ark.
Musa amekaa ndani yake, alafu mtoto wa mfalme akamuona, alafu akampeleka nyumbani.
Moses stayed on it. And the daughter of the king came to him and took him to her house.
Kaambiwa, tafuta wanawake wa Kiebrania wenye afya, wenye hofu ya Mungu, wanaweza kunyonyesha huyu mtoto.
And she said, look for the women who had power and breastfeed this baby.
Mungu hawezi kukuacha kwenye maangamizo kwa sababu kuna mission yuko nayo ndani yako.
God cannot leave you in destruction because there's a mission he has in you. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikatai kwamba unaweza ukapata stroke ukateleza hata chooni ukafa.
I do not deny, maybe you can get stroke and die.
Ni kwa sababu tu huna mahusiano mazuri na Mungu.
It's because you don't have a good relationship with God.
Ukiwa na mahusiano na Mungu, wataona unadunda tu.
When you have good relationship with God, they will see you well.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Musa unaona amepita hapo, ile roho ya fimbo, kijiti kinateketea, kinaungua, lakini hakiteketei.
So Moses, you see he has passed there. That spirit of stick, the bush was burning, but it was not burnt down.
Kile kijiti wakati anaendelea kukishangaa kinateketea na hakiungui.
That tree, when he was amazed by it, it was just on fire, but it was not burnt down.
Kumbe Musa ndio Mungu anafanya naye agano la kuokoa watu wake.
So Moses, God is making a covenant with him of saving his people.
Nataka nikwambie mchana wa leo, kila atakayegusa mzeituni huu maisha yake lazima yatabadilika.
I want to tell you this afternoon, whoever that will touch this olive tree, his life will change.
Na hutakuwa umegusa mzaituni, bali utakuwa umemgusa Yesu anayeponya.
And you will not have touched the olive tree. You will be touching the healing Jesus.
Utakuwa umemgusa Yesu anayelipa madeni.
You will be touching the debt cleared.
Utakuwa umemgusa Yesu anayeinua uchumi katika jina la Yesu.
The Jesus who is lifting economy.
Na wengi wengine huwa wanafikiri kwamba pengine ukimwamini Yesu lazima uwe maskini kwa sababu ya mapokeo.
There are people who think maybe if you believe Jesus, you must be poor.
Watu walihubiri Injili wakaweka vitu fulani kwa ajili ya kulinda imani isibomolewe.
People preached and put things so that they may keep the faith.
Barikiwe sana mama. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walihubiri Injili wakajaribu kuweka ile misingi fulani iwe mizuri ili imani isipotee kama tunavyoona.
Praise the Lord. There are people preached. They tried to put some foundation so that the faith could not be lost.
Ilikuwa ni misingi mizuri, lakini wokovu au utakatifu sio maskini.
They were good foundation. But salvation is not poverty.
Sio maskini.
It's not poverty.
Sababu Biblia inasema Yesu alifanyika maskini ili sisi tunaookoka nyuma yake tuwe matajiri.
Because the Bible said Jesus was made poor so that we may be rich.
Lakini leo mtu mmoja kwenye comment zake akasema, kwa nini ninyi mnahubiri mafanikio?
Why are you preaching about success?
Nikamshangaa. Mimi huwa sijibu comment, lakini nikaona ufahamu wake.
I was amazed by him. I do not answer the comments, but I saw his understanding.
Kwa sababu pale alipo kuna ajira anatafuta.
But he's seeking for an employment.
Pale alipo kuna pesa anaitafuta.
He's looking for money.
Leo utamweka mtu sehemu, na kwanza unawezaje kumtofautisha Mungu na pesa?
You'll put someone in a place, and how can people differentiate God and money?
Wakati yeye ndo anasema fedha na dhahabu ni mali yangu.
But he's saying money and gold are mine.
Lakini Methali 11:8 anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu mwovu hudumbukizwa badala yake.
That the righteous is saved from poor, but the evil man is put instead of him.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaelewa hiyo?
Do we understand that?
Sasa Mungu anamwambia Musa, waambie hao wasinililie mimi.
So God is telling Moses, let them not complain.
Wewe umesahau mti ule?
Have you forgotten that tree?
Umesahau agano la kile kijiti?
Have you forgotten the covenant about that tree?
Si nilikueleza hawa wameona bahari, waambie wasonge mbele.
I told you that they have seen sea. Let them go further.
Anamuuliza, kwani wewe una nini mkononi?
He's asking, what do you have?
Akakumbuka kwamba ana fimbo ya tangu kule.
He remembered that he had a stick from then.
Akamwambia hiyo fimbo, piga maji hapa.
He told him that stick, just strike the water.
Alipopiga maji, wale wakapita salama.
When he struck the water, they passed safely.
Waliokuwa hawana agano
When they had no covenant of that stick, when they entered that water, it covered them.
la hiyo fimbo, walipoingia kwenye yale maji yakawafunika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kuna wakati mwingine zile tafsiri zetu ndo zinaleta shida kwenye imani.
There's a time our translations being a problem in faith.
Na niliwahi kuambia kwamba imani ni muujiza, ni jukwaa la nini? La muujiza.
The faith is every person who has faith, God can take him from anywhere.
Mtu akiwa na imani, Mungu anaweza kumtoa mahali popote. Lakini ukiwa na dini,
But when you have your religion,
ukiwa na dini Mungu hawezi kukutoa popote.
when you have a religion, God cannot take you from anywhere.
Kwa sababu dini na dhehebu ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu.
Because religion denominations are the plans of men to seek God.
Lakini imani ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu.
But faith is the plan of God to seek man.
Sijui kama mmenielewa.
I don't know if you have understood me.
Mmenielewa vizuri?
Do you understand me?
Mmenielewa vizuri?
Have you understood me?
Shida ni tafsiri.
The problem is translations.
Lugha zetu ndizo zinazoleta shida.
Our languages bring problems.
Tafsiri zetu ndio zinapotosha umma.
Our interpretations, they are bad.
Lakini tukimweleza Mungu na lile kusudi, hata afya zetu lazima zibadilike.
But when we talk about God and that purpose, even our health should change.
Maisha yetu lazima yabadilike.
Our lives must change.
Huwezi kumzungumzia Mungu ambaye ni tajiri alafu wewe ukashindwa kuwa tajiri.
You cannot talk about God who is wealthy and you fail to be wealthy.
Mungu sio maskini.
God is not poor.
Amefanya vyote hivi. Nimekusomea Mwanzo.
He has made all this.
Akafanya bustani, akaweka vitu vizuri na nini.
He made a garden, put good things there, and the people just sat there.
Alafu jamaa wakatulia pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida ni tafsiri zetu.
The problem is our interpretations.
Kuna labda niulize tafsiri zetu.
Maybe let me ask,
Labda wewe kwa kilugha chako asali inaitwaje?
by your language, what is honey called?
Inaitwa hasali kwa Kisambaa. Na mwingine aitafute kwa kilugha chake. Mwingine atafute kwa kilugha chake. Labda we Mkwere, we Mzigua, we nani, itafute asali kwa kilugha chako.
Look in your own language.
Ehe, Bisandra anasema Buki. Buki sio nyuki. Alafu asali. Kaka yangu pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa Kihaya oboki. Wewe buki. Vuki. Haya. Kwa kabila ya mwingine kwa Kisukuma asali boke. Sasa sikiliza, hapa ndio sasa nilikuwa napatafuta. Kwa Kisukuma asali ilikosa jina.
In Sukuma, honey missed a name.
Anasema boke, yani ni nini?
She's saying boke. What is it?
Pascal, si upo Msukuma hapa? Yani kwa Kisukuma asali ilikosa jina kwa sababu anasema boke, yani ni nini?
In Sukuma, honey lacked a name because saying boke. What is it?
Ikiwa ni nyuki wanaita nzoke, si ndio?
If it's bee, they're calling it nzoke.
Hasali, yani wao walikosa jina wakawa wanauliza ni nini? Ni tafsiri. Haleluya.
They're just interpretations.
Siku
One day,
moja miaka ya nyuma huko
past years,
walikwenda wazungu kule Usukumani,
Westerns, they went to Sukumaland.
na walipokuwa wamependa yale maeneo, kuna eneo maarufu sana inaitwa Bujora, miaka ya nyuma sana huko.
When they loved those areas, there's a certain famous place called Bujora, past the years.
Wale wazungu wakafurahi ile hekima ya Wasukuma, wakafurahi ile juhudi ya Wasukuma ya kazi.
Those Westerns appreciated the abilities of Sukuma.
Mzungu mmoja waliondoka wenzake wote wakarudi kwao, alafu akabaki yule mzungu mmoja.
A certain Western man, others left, but he remained.
Yeye akawa hataki kuacha hawa, anawaza akiondoka, aina ya mifumo ya kwao, aina ya amani iliyoko kwao na huku Usukumani, na mazingira na vyakula, akapenda Usukumani kuliko kwao.
He did not want to leave them. He's thinking, if I leave, the system of the years, the peace that is in their place, and here at Sukumaland, and the environment, and the food, he loved the Sukuma land.
Kwa hiyo wakaondoka wengine wote, yule mzungu akabaki pale.
So others left, that white man remained.
Alipobaki pale akakaa muda mrefu na watu wakamzoea.
And when he remained, he stayed for a long time. And many people got familiar with him.
Siku moja akapata ziara ya kurudi kwao, na ikabidi wakati anataka kuondoka, kisha kuwa maarufu pale, aligundua kwamba Wasukuma hawa hawana uongozi wa mila.
One day, he got a journey to go to his place. And when he wanted to leave, he was famous there. He discovered that these Sukuma people, they have no traditional leadership.
Akawaambia hivi, mimi ninataka kuondoka, lakini chagueni mfalme atakayewaongoza ninyi, ambaye mtakutana ili msiyapoteze haya niliyoyaona kwenu, msipoteze hii kazi
And he told them, I want to leave, but choose a king who will lead you here, who you will meet, so that you may not lose what I've seen in you.
So that you may not lose the culture of seeing you.
niliyoiona kwenu. Akawaambia chagueni mfalme.
Choose a king.
Sasa wakati ameondoka na aliwaahidi atarudi, alipoondoka wao wakakusanyana, wakaitisha ngoma za asili, wakatafuta mtu mweupe mweupe ambaye angalau atakuwa na rangi kidogo ya kuelekea kwa mzungu, wakamchagua awe mfalme.
So when he left, and he promised them that he'll return, when he left, they gathered, they called for drums, they found a white person that at least could resemble that Western man, and they chose him to be a king.
Sema amen.
Say amen.
Wakamchagua awe nani?
They chose him to be a king.
Awe mfalme. Walipomchagua yule mzungu akaenda.
When they chose him, the white man left.
Aliporudi akawauliza, kwa sababu kwa Kizungu, I mean kwa Kiswahili au kwa Kisukuma, mfalme anaitwa nani?
When he returned, he asked them, because in Westerns, in Sukuma,
Mtemi.
the king is called Mtemi.
Sasa yeye alikariri hiyo na akarudi anawauliza, Mtemi wapi?
So he claimed that, and he returned and asked them, where is Mtemi?
Mtemi wapi?
Where is Mtemi?
Wao wakaona Mtemi wapi?
They thought that, where is Mtemi?
Kumbe alitakiwa mfalme mweusi,
A king should have been black man.
kwa sababu wapi kwa Kisukuma ni mweusi.
Because wapi in Sukuma means black.
Yeye anauliza Mtemi wapi?
He's asking, where is Mtemi?
Wao wakasema, wa bwana twamuwelaga kashio watakaka wapi? Mmeona tulikuwa tunawaambia, kumbe alikuwa anataka mweusi.
You see, we told you, he wanted the black king.
Haraka sana wakabadilisha mfumo, wakachagua mtemi mweusi.
Hurriedly, they changed the system. They chose a black Mtemi.
Tafsiri.
Interpretations.
Shida yetu sisi ni tafsiri.
Our problem are translations.
Unaweza elezwa jambo jema, lakini tafsiri yako ikakuingiza mahali pabaya.
You may be told a good thing, but the way you interpret it, it may take you to a worse thing.
Ni maombi yangu na dua leo, sauti ya Mungu isibadilike kwenye maisha yetu.
It's my prayer today. The voice of God should not change.
Sauti ya Mungu isibadilike kwenye biashara zetu.
The voice of God should not change in you.
Sauti ya Mungu isibadilike kwenye imani zetu.
The voice of God should change in our...
Inua mkono, sema haleluya.
Say hallelujah. Amen.
Mtemi wapi?
Where is Mtemi?
Anataka muone waliyemchagua.
He wants to see whom they have chosen.
Wao wakabadilika. Mnaona? Kumbe huyu alitaka mweusi.
They say he wanted the black one.
Tafsiri. Bwana asifiwe sana.
Translations. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mshike jirani yako mwambie, tafsiri zetu haitabadilika, wala injili yetu haitabadilika, wala imani yetu haitabadilika, mpaka Mungu athibitishe alichotuitia.
Hold your neighbor's hand and tell them that interpretations will change, or our gospel will not change, or our faith will not change until God confirms what has called us for.
Sema haleluya. Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Waseme vyovyote wasemavyo, lakini sisi tunamwangalia Jehova.
Whatever they say, but we look upon Jehovah.
Waseme vyovyote wasemavyo, lakini sisi tunamwamini Kristo.
Whatever they say, but we believe in Christ.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sijui tunaelewana.
I don't know if you understand each other.
Tafsiri ndio imekuwa inaharibu mfumo.
The translations has been destroying the systems.
Leo tunaweza shika mti anayetutazama duniani akasema ni ibada ya sanamu, lakini Biblia inasema Musa akaambiwa shika mti, akaudumbukiza kwenye maji.
Today we may hold on to the tree. The one who is looking at us in the world and he say that this is idolatry service. But the Bible said Moses was told to hold on to the stick and he dipped into the water.
Angeelekeza Ibilisi, ile ingekuwa ni uchawi, lakini kama ameelekeza Jehova, ule ni ukombozi.
If the devil could have instructed, that could have been a sorcery. But he was instructed by Jehovah. That is a deliverance.
Niliwapa mfano.
I gave an example, you know.
Unajua Mungu, shetani hana jambo jipya.
The devil has nothing new.
Hajawahi fanya jambo jipya, hana jambo jipya.
He has never done anything new.
Ila issue ni njia za maelekezo.
But the issue is the way of instructions.
Kuna jambo hilo hilo akikuelekeza Mungu
There's a same thing when God instructs you, it's been ticked.
linatiki. Ukielekezwa na Ibilisi ni dhambi ya kwenda motoni.
When you're instructed by the devil, it's the sin to take you to hell.
Nikawapa mfano mmoja, nikasema baba wa familia akijamba, hata kama kuna wageni hamna shida, watoto watacheka wanakimbia vyumbani.
I gave an example. When a father farts, even their visitors are there, the children laugh and go to.
Lakini ajambe mtoto wa miaka 4 afu baba amekaa na wageni, wakiondoka cha mtema kuni atakipata.
But the child farts.
Sijui mnaelewa.
I don't know if you understand.
Mungu ana njia ambazo akielekeza wewe lazima ufanikiwe na lazima uishi miaka mingi, lakini shetani akielekeza lazima ufe kabla ya wakati.
God, He has the ways that when He instructs you, must succeed and you will live long. But when the devil instructs, you will die prematurely.
Ndio maana watu wameshindwa kutofautisha ile kesi ya stroke na matengenezo.
And that is why people have failed to differentiate between stroke and being made.
Ingekuwa ni ya upande wa Ibilisi, leo nisingesimama hapa kuwahubiri.
If could have been the part of the devil, I could not have stand up to today.
Walikuwa wanalia nilivyoletwa kanisani, nimebebwa, si walilia wote, wakina mama Kamanzi waligagaa chini wote hao. Waumini wote walilia.
All of them cried when I've been brought.
Anajua yule mtume anayetutia mikono sisi tunainuka, leo amelala.
The apostle who encourages us, now he has laid down.
Sema amen.
Amen.
Lakini leo vipi, wana furaha gani moyoni?
But how happy are they today?
Kwa leo ninachosema wanaelewa ni Bwana amezungumza.
So they understand what I've said.
Sema haleluya. Kuna wakati Mungu anakupitisha sehemu kwa ajili ya kujenga imani za watu wengine.
There's a time God make you cross so that he may create faith of other people.
Kuna wakati Mungu anakuvusha eneo kwa ajili ya wanaokuona umevuka nao wavuke.
There's a place God makes you cross so that the people see you cross, they will cross.
Kuna wakati Mungu anakuangusha chini ili watu wajue kuna kuanguka, lakini kuna siku utainuka.
There's a time that God makes you lay down so that people may know there is lying down. But there is a time they will rise up.
Nasema kuna kuanguka, lakini kuna siku utainuka.
There's going down, but one day you will rise up.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Leo tutashika mti, sema amina.
Today we are holding on to this tree.
Tutashika mti.
We will hold on to the tree.
Unajua kuna wakati mimi nikafundisha 2016 tukafundisha ishu ya mti, alafu nikanunua miche mingi ya matunda.
You know, there's a time I taught in 2016. We taught about trees and I bought.
Nikawaambia watu kwamba kwa imani kila mmoja akaupande nyumbani kwake, na akiupanda ukianza kuota aunuie ule mti aseme uchumi wangu unaanza kuinuka.
I told them by faith, go and plant it. And when it starts to grow, you should say that my economy starts to grow.
Ukianza kuota mtu aseme afya yangu inaanza kupona.
When it starts to grow, a person should say my health grows.
Ukianza kuota kila mtu aseme maisha yangu sasa yanainuka.
When it starts to grow, everyone should say their lives are changing.
Na binti yangu mmoja alikuwa amepanga Mbezi Beach, alichukua mche nakumbuka tena aliutolea sadaka, nafikiri ilikuwa kama 50,000.
There is a certain daughter of mine.
Yeye tu alipenda. Akasema nachukua huu mche baba, nataka nipate ardhi yangu mwenyewe, nataka nijenge nyumba yangu mwenyewe. Akachukua kwenye kifuko. Tulikuwa tunagawa miche ile kwa sababu ya masomo.
She took
Ilikuwa ni somo la kufanana na hili mti. Mwaka 2016 akachukua. Alipochukua hana pa kuweka na alikuwa amepanga nyumba.
2016.
Ni binti yetu.
She's our daughter.
Alikuwa anaishi Mbezi Beach pale.
She was living at Mbezi Beach.
Akabeba ule mti akaenda akaupanda pale, akakaa nao kwanza ndani, akawa anamwagilizia pale nyumbani kwake alipopanga akawa anamwagilizia.
She took that tree and stayed with it in her home, watering it.
Kumbe kila akianza maombi anamwambia Mungu, kuna mti niliuchukua madhabahuni.
So whenever she started prayers, she's saying, God, there's a tree I took from the altar.
Kuna mti niliuchukua madhabahuni na nikasema uinue maisha yangu.
There's a tree I took from the altar. And I said, lift my life.
Nahitaji kiwanja.
I want land.
Ghafla akapata pesa, akanunua kiwanja.
Suddenly, she got money and bought land.
Ikaenda.
It went that way.
Akaanza kujenga.
She started to build.
Akachukua kile kimti pale alipopanga, akaenda akapanda pale.
She took that tree and planted in her land.
Mungu amempa neema, anaishi kwake leo kwenye nyumba yake.
God gave her grace and she lives in her own house.
Mungu amempa neema, anaishi kwenye nyumba yake.
God gave her grace and she lives in her own house.
Alafu ule mti sasa umekuwa mkubwa kama hiyo miti tunayoiona.
So that tree, it has become very big as the trees we see.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Huwezi kusema ni uchawi ule.
You cannot say that it's sorcery.
Alipataje kiwanja?
How did she get the land?
Na unajua kabisa anamwamini Mungu.
And while she was believing in God, how did she build that house?
Amejengaje hilo jumba? Mke wangu alikuwa anaenda pale kwake kumtiatia nguvu, amefungua na kikanisa pale. Na ule mti ni mkubwa uko pale.
My wife was going there to encourage her, and the tree is very big.
Kile ulichokipanda, unachokisema lazima kiumbike.
Whatever you have planted, whatever you have said, it must be created.
Lakini mahali pa kukiona kinaumbika, macho yako lazima yaguse kitu.
But a place for you to see it being created, your eyes must touch something.
Mimi nashangaga leo kuna watu kwenye Upentekoste huu eti wanadharau zile dini kubwa.
There are people who despise great religion, despising them.
Wanadharau dini kubwa. Hawajui kwenye church history. Hiyo ndio dini iliyoupigania Ukristo kwa vita na kwa silaha ili Ukristo uendelee kuishi.
They do not know in church history. It's the church that fought for Christianity.
Leo hata tumekuta mapicha picha tunasema huyu ni Yesu, na amesaidia watu wengi umati kuongezeka. Kuwa Mpentekoste haisaidii kutukana dini kubwa au madhehebu makubwa,
To being a Pentecostal church does not help for you to abuse the big churches because they preserved our records.
kwa sababu wametutunzia rekodi. Kwa ukiangalia wakati wa church history waliamua waibadilishe Ukristo wakaufanya kuwa dola ya Rumi, alafu wakaanza kusafirisha vitabu.
So when you look in Historia Kanisa, they changed the church and started to distribute books.
Ndio maana mpaka kesho huwezi kuona wao wanahangaika kuweka jukwaa la kuhubiri hapo barabarani. Huwezi kuona wanahangaika. Kazi walioifanya karne ya 35, karne ya 35, wakina
The work they did in 35th century, 35th century, Augustine,
Agustino, kazi walioifanya.
the work they did,
Huwezi ukatukana dini ile.
you cannot cast that religion.
Mahali ambapo kulikuwa hakupitiki, waliingiza gharama kuchonga barabara.
A place where they were not supposed to, they made road.
Alafu Biblia inasema nini? I mean vitabu vile vinasema kwamba walinyang'anya kutoka kwenye dini za mababu.
And the book said They took from the religion of the ancients.
Dini za mababu, yani mila, kutunza Ukristo.
The religion of the ancients.
Wewe kuwa Mkristo haujaambiwa uwe mjinga mjinga.
For you to be a Christian, you have been told to be a fool.
Kuwa Mkristo maana lazima ni mtu aliyeshinda eneo.
To be a Christian is a person who has conquered somewhere.
Ukristo ni mshindi wa eneo.
A Christian is a conqueror of a place.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akayainue maisha yako.
May God lift your life.
Huu nimechukua ni mzeituni, sema amina.
It's an olive tree.
Na Biblia inaueleza mzeituni kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ukisoma kuanzia sura ya 8, tutaendelea wiki ijayo hapo.
And the Bible speaks about olive tree in the book of Genesis. When you read from chapter 8, I want to wind up.
Nataka kumaliza ibada. Utagundua jinsi ambavyo yule njiwa alirudi amekamata mche kwenye kinywa chake.
You'll discover how that dove returned holding.
Alafu ndipo siku hiyo ikatambulika kwamba mche huu ulioleta taarifa njema kwamba nje kule ni kukavu.
And that why that leaf
Nje ni kukavu.
outside, it's dry.
Maji yamekauka, Nuhu atoke na jamaa zake.
The water has dried and Noah should come out.
Mche ulioletwa kwamba njiwa arudi na mche kwenye kinywa chake ulikuwa ni mzeituni.
The branch that came with the dove, it was an olive.
Biblia inasema na mche huo ulikuwa wa mzeituni.
And that olive was olive.
Nataka niseme atakayegusa hapa leo, Mungu atasafirisha amani kwenye maisha yako.
A person will touch here. God will bring peace in your family.
Mungu atasafirisha afya njema kwenye maisha yako.
God will bring good health in your life.
Nasema kama kuna vita kazini, Bwana atavimaliza leo katika jina la Yesu Kristo.
I say if there's a war in the work, God will change from today.
Kama kuna vita kwenye biashara, Mungu atamaliza leo katika jina la Yesu.
If there is war in business, God will finish it today in the name of Jesus.
Usiku nikawa naonyeshwa watu ambao pesa zao zimekwama nje ya nchi, hawalipwi kwa wakati, na nikamwambia Mungu, kama yuko mtu huyo mlete madhabahuni.
And I told God, if there's a certain person like that, let him come on the altar.
Mlete madhabahuni. Mungu amenionyesha, akanionyesha binti mmoja ni rafiki wa kanisa.
God has shown me a certain lady. She's a friend of the family.
Binti mmoja ni rafiki sana wa kanisa hili.
She's a friend of the family, of the church.
Aliwahi kumleta dada yake ana kansa.
She brought her sister. She had cancer.
Alipomleta dada yake alikuwa na kansa stage ya 4.
When she brought her sister, she had cancer stage 4.
Tukamhudumia yule dada.
We ministered unto that girl.
Alikuwa akija kwenye kliniki zile za Muhimbili pale.
When she was coming for clinic, the cancer vanished.
Tulipomhudumia ile kansa ikaondoka. Dada akatulia, akawa mzima, stage ya 4.
She was well.
Alikuwa ameharibika mpaka sehemu za siri.
She was destroyed. She was unwell.
Akawa mzima.
But she became life.
Walipoona muujiza huo, kaka yake mkubwa alikuwa ameisha kwa HIV positive.
When they saw that miracle, her elder brother,
Kaka yake mkubwa akamfuata akasema, nataka nikuchukue kijijini mkoani, nikupeleke mahali ambapo dada ameponea na wewe kaka utapona.
he had HIV. She went to him. I want to take you from here and to take you to a place where sister got healed and you, brother, will be healed.
Yule bwana akaja na familia yake, wakafikishiwa eneo la Uswahilini pale kidogo, akawa na attend ibada, ana attend.
That man came with his family and he attended service.
Tukaanza kumhudumia.
We started to minister to him.
Siku nilizomwambia atakuwa mzima zilikuwa ni siku 90.
The days when I told him that he'll be like, they are 90 days.
Nisikilize vizuri, labda pengine wewe ni mara yako ya kwanza.
Listen to me. Maybe it's your first time.
Damu yake chafu na yuko stage ya mwisho.
He had HIV.
Nikamwambia Mungu atakuwa amekusafisha kwa siku 90.
And I told him God will clean you in 90 days.
Alikaa hapa, baada ya siku 90 akapanda basi wakaaga na mke wake kurudi.
He stayed here after 90 days. He returned to his home.
Mungu amemponya, ni mzima sasa, ana afya njema.
God healed him and now he's good.
Na hii nakueleza ni habari ya miaka kama 5 6 iliyopita.
And I'm telling you this is an information of 5 years back.
Lakini leo siku nikaletewa yule binti aliyeitetea familia.
But tonight, I was brought that lady who fought for her family.
Na nikawaita wachungaji nikaanza kuambia.
And I called the pastors and told them.
Nikaletewa yule binti kama kaja kukaa kwangu kunieleza jambo lake.
It's as if that lady came and told me her thing.
Alafu akapata uenda wazimu hapo.
And she became insane.
Alipopata hapo uenda wazimu, nikakataa.
When she became insane, I refused.
Nikamwambia Mungu, najua vita vya huyu mtoto ni kwa kusababisha kuponya uhai wa dada yake na kaka yake.
And I told God, I know the battle of this child. It's for her to cause the life of her sister.
Nikainua mkono wangu wakati nakemea, Mungu akamuondoa mbele yangu.
And I lifted my hand. When I was rebuking, God removed her before me.
Alafu akasema ni mzima.
And he said he is alive. She's alive. Amen.
Kuna mtu pesa zimekwama nje ya nchi,
There's a person, your money is stuck out borders.
pengine unazijua,
Maybe you know.
zimekwama nje ya nchi.
They are stuck outside borders.
Na kuna mtu una ahadi ziko nje ya nchi, hazijatimia.
There's a person you have a promise. It's outside borders. They have not yet fulfilled.
Mungu ananieleza hili kwamba tutakaposhika mti huu na wiki ijayo nitagawa miche ukapande kwako, uzungumze juu ya habari za mafanikio yako.
God is telling me this. When you touch this tree, and next week, I will give plants so that you may speak about your life.